بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تعالى. Huu ni mlango wa 60. Leo tukiwa katika mwendelezo wa mlango huu unaozungumzia ukarimu, kujitolea katika milango au njia mbalimbali za kheri, huku mtu akitaraji malipo kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Tunaanza na hadithi ya 548 kwenye baadhi ya vitabu 549. Qala wa anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala qala Allah ta'ala anfiq ya ibn adama yunfaq alayk, muttafaqun alayh. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, Allah warahamu. Qala wa anhu, anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira. Qala wa anhu ay wa an Abi Huraira, na inapokelewa vile vile kutoka kwa Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal, kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, anfiq ya ibn adama yunfaq alayka, toa ewe mwanadamu nawe utapewa. Anfiq ya ibn adam, toa ewe mwanadamu, katika njia za khairi taban zenye kumridhisha Allah azza wa jalla. Na katika kutoa kama alivyosema alayhi salatu wassalam, wabda liman ta'ulu, anza na yule ambaye unamsimamia katika familia yako. Kwa hiyo katika infaq inaingia kutoa matumizi ya nyumbani kwa ajili ya mke na watoto, na hii ni number 1 ambapo na wewe pia utaingia katika hayo matumizi. Hii pia ni infaq. Unachokiacha nyumbani pia kinaingia katika mlango wa sadaqa, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba hata tonge unayoiacha kumlisha mkeo hakika kwako ni sadaka. Anfiqi ya ibn Adam, toa katika khairi ewe mwanadamu, katika mambo ya taa, kuanzia kuisimamia familia yako na mambo mengine mbalimbali ya khairi. Yunfaq alayka, utakapotoa nawe utapewa. Yunfaq alayka, Allah atakufanyia sahali katika riziki zako, Allah atakubariki katika kipato chako, Allah atakuongezea njia za kupata riziki wa ghaira dhalika. Yunfaq alayka, toa nawe utapewa. Hadithi hii inahimiza kadhalika watu kuendelea kujitolea katika mambo ya khairi, sawaan kiwe kinachotolewa ni kikubwa au kidogo, lakini kadhalika tunaahidiwa kwamba anayetoa ndiye atakayepata mbadala. Yunfaq alaik, na hii ni ahadi inayotoka kwa Allah azza wa jalla, wallahu la yukhlifu almi'ad. قال عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. متفق عليه. حديث يعني بوكي الإمام البخاري نا الإمام مسلم رحمهما الله في صحيحيهما. أنا سمولي عبد الله ابن عمرو ابن العاص أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، kuwa kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam katika mlango wa kujifunza na kufanyia kazi kile atakachojifunza, ayul islami khair, ay ayu khisali lislami khair, ni Uislamu gani bora? Sio maana ya swali, ni vitu gani katika Uislamu ni bora zaidi kuvifanya, kwa sababu Uislamu ni mmoja. Kwa hiyo ayu lislami khair maanahu ayu khisali lislami khair, jambo gani bora?
nalotakiwa kulifanya, nikilifanya nitapata thawabu nyingi. Taban kila lililoamrishwa ndani ya Uislamu ni khairi, lakini alikuwa anauliza lile ambalo litakuwa jepesi kwake na litakuwa na fadhila kubwa kadhalika. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, katika mambo ya khairi, tut'imu at'ama, kulisha watu chakula, yani al-it'am ala wajhi as-sadaqa, kuwalisha watu chakula kwa namna ya kujitolea sadaka. Wale wasiojiweza unawalisha chakula. Hakika kufanya hivyo ni katika khairi kubwa mno, na Allah azza wa jalla ametaja katika mambo yanayofanywa na wapenda khairi ni pamoja na kulisha chakula, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'am fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba. Kwa hiyo al-it'am ni ibada ambayo imetajwa sana ndani ya Qur-an, kadhalika katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kuonyesha kwamba ni ibada yenye fadhila, yenye ubora, inayopendwa kadhalika na Allah azza wa jalla. Wataqra'u salama, na usalimie. Wataqra'u salama, usalimie vile vile katika mambo ya khairi, lakini salamu hii ala man arafta, kwa umjuae, wa man lam ta'rif, na usiyemjua. Umeamrishwa kulisha katika mlango wa sadaka, zawadi, kukaribisha watu nyumbani kwako. Lakini kadhalika jambo la pili katika mambo mepesi ambayo fadhila zake ni kubwa, ifsha'u salam. Hii maana yake ni kueneza salamu. Unayekutana naye msalimie, sawaan unamjua au humjui. Na maana ya kumjua mtu au kutokumjua, sisi sote hapa tunajuana, inawezekana mpaka kwa majina, eh? Huyu ni fulani na huyu ni fulani na huyu ni fulani. Lakini kuna mtu humjui jina lake, ni wa wapi, lakini unajua huyu ni Muislamu. Huyo humjui, lakini unatakiwa pia umsalimie. Isifike wakati watu wanasalimiana kwa kujuana kwamba huyu Abdullah usallim alayhi, huyu simjui, pamoja na kuwa ni Muislamu simsalimii. Kufanya hivyo haifai. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema salamu inatakiwa ienezwe kwa wale tunaowajua na wale tusiowajua. Na hakika katika alama za kiyama ni kufika wakati watu wakawa wanasalimiana kwa kujuana. Yani mtu anapishana na Muislamu mwenzake kwa sababu tu hamjui ni wa wapi, ni nani, wanapishana kimya kimya. Hapana. Madamu unajua huyu ni Muislamu, hata kama hujui mengine yanayomhusu jina na mfano wake, unatakiwa umsalimie. Na tusitosheke kuwasalimia tu wale ambao tunawatambua labda majina yao, wasifu wao, makazi yao wa ghairi dhalika. Lakini upande mwingine kuna yule ambaye umekutana naye, wachilia mbali kuto kumjua jina, hujui kabisa vile unavyomuona huyu Muislamu au sio Muislamu. Taban yule ambaye anaonekana si Muislamu, na siku hizi kuna njia nyingi za kumjua asiyekuwa Muislamu na za kumjua pia ambaye ni Muislamu, ikiwa ni pamoja na mavazi na vile viambata vya mavazi vinaashiria kwamba huyu ndiye, huyu siye. Yule ambaye utakuwa na yakini kwamba huyu sio Muislam, la tusallima alayhi hadha salam, usimpe hii salamu ya thamani, mpe hizo nyingine tu, habari ya asubuhi, umeamkaje, umeshindaje, habari ya kazi. Lakini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hii salamu hapewi isipokuwa Muislam. Bwana Mtume amesema la tabda'u alyahuda wan nasara bisalam, yani mnapokutana na Mayahudi na Manasara msianze kuwasalimia hii salamu ya assalamu alaikum. Kwa yule ambaye unamjua si Muislam, salimianeni kinamna nyingine. Lakini yule ambaye dhahiri yake umeshindwa kuitafsiri sasa, huyu Muislamu au sio Muislamu, akawa anakutia mashaka, huyo pia msalimie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa sababu dhahiri au asili ni huo Uislamu, haya mengine yamejitokeza tu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Bilmuqabil, sasa wewe umepewa salamu na yule ambaye si Muislamu, unajua kabisa huyu si Muislamu, hutakiwi kuanza kumsalimia salamu hii ya assalamu alaikum, lakini yeye kakusalimia. Na siku hizi mashallah, yani wako vizuri mno, na wengine salamu wanaitoa vizuri kuliko Waislamu. Waislamu kwa sababu washazoea Uislamu wao, mara nyingine wanajisikia uvivu kutoa salamu, salamu alaikum, au anaweza akapiga ile ya Kiyahudi, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, Muislamu wewe anakusalimia hivyo, sam alaikum, maana yake angamia. Sam alhalak, yani almaut walhalak. Kwa hiyo unapomwambia mtu sam alaikum, sam alaikum, yani kafie mbele, ndio maana yake yani. Sasa Muislamu unamwambia Muislamu mwenzako kafie mbele, si bora tu unyamaze? Mwingine anasalimiwa asalamu alaikum, yeye anaitikia tu kwa mukhtasari salam. Idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Kwa hiyo unamwambia salamu alaikum, yeye anakuitikia ile ya suratu Dhariyat, salam. Hapana, itikia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayib, huyu asiyekuwa Muislamu kakupa salamu iliyonyooka, assalamu alaikum wa rahmatullah, wanahitaji vizuri maskini. Utamjibuje? Je, utamjibu wa alaikum au utamjibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh? Taban Bwana Mtume alikuwa akianza kusalimiwa na wale wasiokuwa Waislamu, alikuwa anawaitikia wa alaikum bas, na alikuwa anafanya hivyo kwa sababu salamu yao haikuwa imenyoka. Walikuwa wanataka kumzunguka, lakini yeye aliwatambua mapema. Walikuwa anamwambia ile assam alaikum, assam alaikum, yani wao wanamficha katika kumsalimia ili ahisi anaombewa salamu, kumbe wanamuombea kifo. Kwa hiyo na yeye pia akawaficha katika majibu, yani assam alaikum, walikuwa wanamwambia kafie mbele. Kwa hiyo na yeye pia alikuwa anaambia wa alaikum, na nyinyi pia kafeni mbele, ndio maana yake. Lakini leo mtu akikusalimia salamu safi, assalamu alaikum, baadhi ya wanachuoni wanasema wanatakiwa nawe umuitikie pia salamu safi, wa alaikum salam, maliza. Sababu Bwana Mtume alikuwa anasema wa alaikum, maana salamu aliyokuwa anapewa sio salamu, ni ubabaishaji. Ndio maana alikuwa anaitikia tu wa alaikum, yani kilichobaki kinaungana na kilichoanza. Lakini akikwambia assalamu alaikum, hata ukisema wa alaikum, maana yake ni wa alaikum nini? Wa alaikum salam. Yani asiyekuwa Muislamu anapokusalimia assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, alafu wewe ukamuitikia tu wa alaikum, na juu yenu pia, na juu yenu pia nini? Amani. Yesu kakuombea amani. Kwa hiyo unaposema wa alaikum, hata bila kusema hilo neno la pili, madamu yeye kasema salam, kinachorudi ni wa alaikum salam. Kwa hiyo ala kulli hal alhukmu yaduru ma'a alillati wujudan wa adama. Kwa hiyo anasema baadhi ya wanachuoni, kwa kuwa salamu yake imenyoka, na wewe mjibu jibu lililo kamilika. Ala kulli hal, masahaba kanu akthara an-nasi ifsha'an lisalam, walikuwa ni wengi wa kueneza salamu kiasi ya kwamba wanatembea pamoja hivi, wakifarikishwa na nyumba au hata mti mkubwa, wakikutana mbele wanasalimiana tena, assalamu alaikum. Ndio maana inasuniwa mwanzo wa vikao vyetu tusalimiane, na tunapoachana kadhalika tusalimiane. Mfano tunapo chat au tunapoongea tuna simu, tunaanza na nini? Salamu alaikum. Tunaongea, tukimaliza pia tunatakiwa tumalize na salamu alaikum. Kadhalika tunapoandikiana message, salamu alaikum, vipi hali yako, imekuwaje, imekuwaje, kila la kheri, salamu alaikum. Tunamaliza na salamu alaikum. Japo hilo wengi hawalifanyi. Mwanzo alhamdulillah tunazingatia, lakini mwisho tunaachana kwa miachano mingine tofauti, usiku mwema, good night, kila la kheri, yote haya kwa yote, lakini mwisho angalau mnafunga na assalamu alaikum, mwenzako anaitikia wa alaikum salam. Japo kwa kuwa wengi hawalitambui hili, inawezekana ukamaliza na salamu mtu akahisi ndio umeanza upya. Umeongea mwisho unamwambia asalamu alaikum, anakuambia salamu ya nini? Au anaweza akakuitikia wa alaikum salam, vipi hali yako, mnaanza upya tena, wakati lengo ilikuwa ni salamu ya kuachana. Kwa hiyo katika mambo ya kheri, it'amu ta'am ni kulisha chakula, kadhalika kusalimiana. Katika faida ambazo tunazipata kwenye hadithi, alhaddu ala ihtilafi alqulub wa istidladi mawaddati. Haya yote Bwana Mtume kaelekeza katika malengo, hakika ni kuziweka nyoyo pamoja na kuzilea nyoyo katika kupendana, sababu kulishana ni sababu za kupendana, kusalimiana kadhalika ni sababu za kupendana. Kwa hiyo kuna himizo juu ya kufanya yale ambayo ni sababu ya sisi kupendana na kuwa kitu kimoja. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 40 khasla alaha manihatul anz ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha rajaa thawabiha وتصديق موعدها إلا أدخله الله تعالى بها الجنة. رواه البخاري. وقد سبق بيان هذا الحديث في باب بيان كثرة طرق الخير. Hii ni hadithi ya 550 inasimuliwa kadhalika na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, 40 khasla, mambo 40 ni katika mambo ya khairi. Yani 40 khasla, mambo 40 ni katika mambo ya khairi. A'laha, la juu zaidi katika hayo mambo ya 40, manihatul anzi, ni kumtunuku mtu mnyama, kumzawadia mtu mnyama. Na hii manihatul anzi jinsi ilivyokuwa inafanyika wakati huo, yani mtu ana ng'ombe mfano au ngamia, yuko katika kipindi cha kukamuliwa, ana maziwa yule ngamia au yule ng'ombe. Kwa hiyo katika aliyokuwa yanafanyika wakati huo manihatul anzi, yani ita'ul alhayawan, mtu anaamua tu kumkirimu mwenzake kwamba huyu ngamia wangu au huyu ng'ombe wangu sasa hivi ana maziwa, anakamulika, kwa hiyo chukua, baki naye kama wiki au siku kadhaa, uwe unakamua maziwa mwenyewe huko, unaendelea kutumia hayo maziwa, sadaka nimekupa. Kwa hiyo baada ya wiki nirudishie ng'ombe wangu. Inaitwa manihatul anz. Na mara nyingi walikuwa wanafanya labda kumsaidia mtu ambaye ameteremkiwa na wageni, mtu ana wageni anapewa, bwana, chukua huyu ng'ombe ana maziwa sasa hivi, kwa hiyo utakuwa unakamua kipindi ambacho una wageni, wakiondoka unaturudishia ng'ombe wetu au ngamia wetu. Hii inaitwa manihatu al-anz, miongoni mwa namna zilizokuwa zinafanyika kwenye kipengele hiki. Alaha, jambo la juu katika hayo mambo 40 ya khairi ni manihatul anzi, kupeana mnyama kwa ajili ya kumkamua maziwa. Ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha, hakuna mfanyaji atakayefanya walau moja katika hayo 40, rajaa thawabiha, kwa kutaraji thawabuze, wa tasdiqi maw'idiha, na kuamini ahadi iliyoahidiwa na Allah kwamba atalipwa khairi, illa adkhalahu Allahu ta'ala biha aljanna, isipokuwa kwa kufanya hivyo Allah atamuingiza peponi. Hapa kama anavyosema Ibn Battal alayhi rahmatullahi ta'ala, yani bwana mtume akasema kuna mambo 40, alafu akataja moja tu kwenye 40. Hayo 40 mengine yameenda wapi? قال ابن بطال رحمه الله تعالى: ومعلوم أنه صلى الله عليه وآله وسلم كان عالما بالأربعين. Tusiwe na shaka kwamba bwana mtume alayhi salatu wassalam hayo mambo 40 alikuwa anayajua. Wa inma lam yadhkurha lima'nan huwa anfa'u lana min dhikriha, na bwana mtume hajayataja kwa maana, kwa maksudi hajayataja kwa maana ambayo huenda kuyataja ilikuwa ni bora kuliko kuyataja. Wadhalika, na hilo, khashyata an yakuna at-ta'yin laha muzhidan fi ghairiha min abwab al-khair, labda alichelea akiyataja yote, huenda watu wakang'ang'ania tu hayo 40, mengine mambo ya khairi wakaacha kuyafanya. Lakini ala kulli hal inabaki kuwa kila khairi ni jambo ambalo linapendwa na Allah azza wa jalla, na hapa labda muradi wake ilikuwa ni kutolea tu tambihi hii manihatul anz. Ndio maana akasema kuna mambo 40 katika yale yanayoingia kwenye hayo 40, tena la juu ni manihatu al-anz. Kwa hiyo inawezekana munasaba ilikuwa ni kuhimiza hili, kama alivyosema mfano alayhi salatu wassalam, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ina matawi 70 na kitu. Hiyo hadithi hajataja hayo matawi 70 na kitu, akasema a'laha qawlu la ilaha illa Allah, tawi la juu ni kusema la ilaha illa Allah, wa adnaha, na la chini imatatul adha ani tariq, ni kuondoa udhia barabarani. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na kuwa na haya ni katika matawi ya iman. Kwa hiyo hapa akasema 70 na kitu, alafu akataja hiyo kitu tu, kataja vitu vitatu, 70 vyote havipo. Inabaki kuwa hivyo 70 vilivyosalia ni katika mambo ya kheri mbalimbali ambayo tumefundishwa katika minasaba mbalimbali, na huenda kataja haya matatu, labda munasaba ulikuwa unataka hayo matatu. Kwa hiyo kama ingetaja mengi inawezekana ingetoka kwenye lengo fi dhalika alwaqt. Wallahu ta'ala a'lam. Katika hii hadithi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatufunza kwamba Muislamu anatakiwa awe na pupa katika kufanya kheri, Hata kama kheri hiyo ni ndogo. Sababu hapa Bwana Mtume kasema kuna mambo 40 ni ya kheri, lakini la juu ni hiyo manihatul anz, bimaana kuna mengine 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 mpaka yale madogodogo vile vile yanaingia. Jambo lolote la kheri hutakiwi kulidharau hata kama ni dogo. La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka dhiwajhin taliq, usidharau chochote katika wema, hata kukutana na nduguyo kwa uso wa bashasha na uso wenye tabasamu. Hakika kufanya hivyo ni katika mambo ya khairi. Qala an Abi Umamata Sudai ibn Ajlana radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya ibn Adama innaka in tabdhul alfadla khairun lak wa in tumsikhu sharrun lak wala tulamu ala kafaf wabda biman ta'ulu wal yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla. Rawahu Muslim. Hadithi anayepokea al-Imam Muslim. Anasimulia katika masahaba Abu Umama Sudai ibn Ajlan radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka in tabdhulil fadla, hakika wewe ukitoa kile kilichozidi katika matumizi yako ya msingi, ukakitoa sadaka, khairun laka, kufanya hivyo ni bora zaidi kwako. Alfadl yani ma zada ala hajatika alasasiya. Fadl ni kile kilichozidi katika matumizi yako ya msingi, na katika matumizi ya msingi ni yako wewe na ya familia yako na yale mambo yako mengine katika mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo ukitoa kile kinachozidi kwenye matumizi yako ya msingi, khairun lak, ni bora kwako. Wa in tumsikhu, na ukiendelea kuking'ang'ania, sharrun laka, hakika inakuwa ni ubaya kwako. Yani unacho cha ziada lakini bakhili, hutaki kutoa, ni vibaya kufanya hivyo. Wala tulamu ala kafafin, wala tulamu ala kafaf, yani la tulamu ala imsaki ma takufu bihi alhaja lidhalik, na wala hutalaumiwa kuzuia kile ambacho utakitumia kwenye matumizi yako ya kukutosheleza, hulaumiwi kwenye hilo. Wala tulamu ala kafaf, wala hulaumiwi kubaki na kile ambacho utakitia katika matumizi ya kukutosheleza. Wabda biman taulu, na siku zote kwenye matumizi anza na wale wanaokuhusu. Wabda biman taulu aliyal, yani anza na familia yako. Walyadu alulya khairun min alyadi sufla, na mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini. Tafsiri alyadu alulya hiya almunfiqa, mkono wa juu ni ule utoao, wasufla hiya alakhidha, na mkono wa chini ni ule upokeao. Kwa hiyo katika hadithi hii kadhalika Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuhimiza tuwe wepesi katika kutoa kile ambacho kimezidi kwenye matumizi yetu. Taban mtu anaweza kujinyima mwenyewe akatoa kile ambacho ni chake hasa. Hii ni ziada ya imani, lakini angalau pa kuanzia kile kilichozidi usiendelee kukibakhilia, kitoe. Lakini kama una moyo wa kutoa mpaka kile kinachokuhusu, labda umeona wacha leo mimi nisamehe kula mchana, haya matumizi ya mchana nampa sadaka fulani ambaye hali yake ni ngumu zaidi kuliko yangu, dhalika khair. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hakadha walikuwa masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, pamoja na kuwa wao wana haja, lakini wanatoa kuwapa wengine. Hiyo ni daraja ya juu zaidi katika iman. Lakini asili ya kutoa, man kana lahu fadlun min zadin faly'ud bihi ala man la zada lah, wa man kana lahu fadlun min dhahrin faly'ud bihi ala man la dhahra lah, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, mwenye ziada ya masrufu basi ampe yule asiyekuwa na masrufu, na mwenye ziada ya kipando ampe asiyekuwa na kipando. Aliyesema haya akiwa katika safari fulani akielekea nafikiri kwenye vita fulani. Wayasalunaka madha yunfiquna qul alafwa, wanakuuliza ewe Mtume nini watowe, waambie kile kilichozidi katika matumizi yao ya msingi. Kwa hiyo asili ni kutoa cha ziada, lakini mwenye ubavu ambaye anaweza kutoa hata kile cha asili cha msingi yani na asiathirike, mlango huo pia umefunguliwa. Kwa hiyo alhasil ni kwamba tunahimizwa tuwe ni wingi wa kujitolea katika mambo ya kheri.
Tukamilishe na hadithi ya 552. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala ma su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala al-islam shay'an illa a'tah wa laqad jaa rajulun fa'atahu ghanaman ma bayna jabalayn فرجع إلى قومه فقال يا قوم أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر وإن كان الرجل لا يسلم ما يريد إلا الدنيا فما يلبث إلا يسيرا حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. ما شاء الله، رواه مسلم. Anasimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema katika yale aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam, ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala alislam shay'an illa atah. Bwana Mtume hajawahi kuombwa kwa ajili ya Uislamu chochote isipokuwa anatoa kwa ajili ya Uislamu. Yani labda yule mtu ambaye anaona ana hamu na Uislamu, anaupenda Uislamu au anataka kuingia katika Uislamu, mara nyingine hata sio Muislamu, lakini anahisi huyu nikimpa Uislamu utapata faida, inawezekana yeye pia akaslimu. Anapoombwa katika namna hiyo anatoa, na mara nyingi anapoombwa huwa ni katika hali hiyo pia. Walaqad jaa rajulun fa'atahu ghanaman ma baina jabalain, na siku moja aliwahi kutembelewa na mtu akamwomba, akampa mbuzi wengi sana, yani ambao wanaweza kujaza njia iliyopo baina ya milima miwili, yani mbuzi wengi maanahu. Faraja ila qaumihi, huyu mtu kwa ile furaha akarudi kwa watu wake, faqala, akasema ya qaum, jamani aslimu, silimuni, fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqra. Muhammad bana akitoa anatoa utoaji wa mtoaji asiogopa kufilisika, yani anatoa bighairi hisab, anatoa bila ya kuhesabu, yani wala haogopi umaskini, akikupa kweli kakupa. Kwa hiyo jamani, kuwa na Muhammad inalipa. Yani angalia kilichomfanya huyu bwana akawalingania watu ni wale mbuzi tu, na wala hajasema silimuni mtaingia peponi, hii habari ya pepo kwake baadaye. Lakini silimuni, yani mkisilimu inalipa katika maisha. Kwa hiyo ilikuwa ni namna tu ya kuwalingania watu na masahaba jinsi walivyokuwa, anaelezea hapa Anas. Wa in kana ar-rajulu la yuslimu ma yuridu illa ad-dunya, mara nyingine inatokea mtu anasilimu, hakuna kinachomfanya asilimu isipokuwa kutafuta maslahi ya dunia, anasilimu. Fama yalbathu illa yasiran hatta yakuna alislamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma alayha, ni muda mfupi unapita, kinachokuja kutokea kwake Uislamu unakuwa unapendeza zaidi kuliko dunia. Lakini sababu iliyomfanya aingie katika Uislamu almal, ni mali. Akiyapata yale mafunzo ya dini anaona mali si lolote, si chochote, dini kwake inakuwa na thamani zaidi kuliko hiyo mali. Bali wapo baadhi walioslimu ikawa lengo lao si mali, ni kuutumikia Uislamu na kufa mashahidi. Tunatambua kisa cha bwana mmoja ambaye alislimu, kisha bwana Mtume akampa fungu katika ngawira, akasema kwa nini umenipa hii mali ya Rasulullah? Akamwambia ni haki yako. Akamwambia hapana, sijaslimu kwa ajili ya mali, nimeslimu ili niitetee dini mpaka nife shahidi kwa kupigwa mshale hapa kwenye koo hapa. Bwana Mtume akasema kama huyu ni mkweli, Allah atampa anachokitaka. Kweli ikatokea siku hiyo kuna vita, yule jamaa akapambana akapambana, mwisho kafa shahidi. Bwana Mtume akasema kamwangalieni kafaje. Kweli anakwenda kumwangalia, amepigwa mshale hapa kwenye koo. Akasema alayhi salatu wasalam, alikuwa mkweli katika kile alichomuomba Allah, na Allah akawa mkweli katika kumpa alichomuomba. Kwa hiyo ala kulli hal, kuna njia nyingi za kuhamasisha watu kuupenda Uislamu. Pamoja na hivyo ni pamoja na kujitolea katika kuwasaidia mambo yao mbalimbali. Lakini katika faida tunazozipata, jawazu i'ta'i almu'allafa, yani almu'allafat qulubuhum targhiban fil Islam, ni kufaa kuwapa sadaka wale ambao si Waislamu lakini wanaonekana wanaelekea elekea kwa ajili ya kuwafanya waupende zaidi Uislamu. Kadhalika hapa tunaona yani Bwana Mtume alayhi salatu wasalam jinsi alivyokuwa anawatambua wale anaoishi nao, na alikuwa anajua tiba ya kila kidonda. Kuna watu wanahisi hawa nikiwapa hela hawa ndio khalas nimemaliza, lakini kuna wengine anasema hapana, hawa hela peke yake haiwatoshi. Na wapo waliowanyima kabisa, mfano hela au mali. Ilitokea wakati fulani yupo katika mji wa Madina, amepata baadhi ya ngawira, akawapa muhajirun mafungu makubwa makubwa, alopata ngamia 100, wengine mbuzi 100. Wale ansar pale wengi wakakosa, yani wakaja juu, Muhammad, wewe tumekupokea hapa, huna kitu, leo umepata mali unawapa wenzako wa Maka, unatuacha sisi. Bwana Mtume akawahutubia hutuba kali kidogo, Akamwambia, jamani, kweli mmenifanyia mengi, nimetimuliwa huko mkanipokea, mmenikirimu, lakini sikudhani kwamba mtanilalamikia kwa ajili ya dunia. Jinsi mnavyonipenda na mnavyoipenda dini yenu, sikuona kwenu kuwa mali ina thamani kuliko hiyo imani yenu. Mimi jamani, tambueni nawapenda. Lau ningelikhiarishwa kati ya makundi mawili niingie kwenye kundi gani, ningeingia kwenye kundi lenu. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema maneno mengi, mwisho wa siku wale jamaa wakasema tosha ya Rasulullah, tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo mara nyingine yule ambaye alikuwa anahisi huyu dawa yake ni mali, anampa mali. Yule ambaye anahisi alishapita hiyo stage anaweza asimpe kabisa. Kwa hiyo ala kulli hal, Bwana Mtume alikuwa anajua jinsi ya kuamiliana na watu katika njia ya kuwalingania katika Uislamu. Muda sio rafiki tena, leo tukomea hapa kwenye hadithi ya 552. Kesho insha Allah taala tunaendelea na hadithi zilizosalia katika huu mlango. Hadha wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.